Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Nixon Kusema. Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake hii leo katika ikulu yake ametangaza kuwa Kenya imenakili visa 31 vya virusi vya korona na kufikisha idadi ya maambukizi kufika 1192. Rais Kenyatta hata hivyo ameongeza kuwa janga hili la korona limeathiri pakubwa uchumi wa taifa hili. Lilian Anzazi na mengi zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta hivi leo amesema kwamba janga la korona limeathiri pakubwa uchumi na hivyo basi wananchi wengi hawawezi kukidhi mahitaji yao. Akizungumza katika Ikulu ametuarifu kwamba visa vingine 31 vipya vimegunduliwa na kupelekea idadi kufika 1192. Hata hivyo, serikali imeahidi kufanya juhudi zote ili kuhakikisha kwamba wasiojiweza wamesaidika vilivyo. Hivyo basi mikakati ya kuwasaidia inaendelea huku milioni 250 zimetengwa kufanikisha zoezi hilo. Aidha, Bwana Rais amesema kwamba amri ya kutotoka nje almaarufu marufuku itajadiliwa tena kwani nchi haiwezi kukaa katika hali hiyo. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Serikali imeanza kuweka mikakati ya kufufua uchumi wa taifa hili ambapo hii leo Rais Uhuru Kenyatta ametoa kima cha shilingi bilioni 53.7 ili kuinua uchumi wa taifa hili. Kwa sasa Wakenya wengi wana matumaini huenda mipaka ikafunguliwa hivi karibuni. Naboth Mwambui na taarifa hiyo kwa kina.
Wakenya leo wameona mwangaza japo kwa umbali. Hii ni baada ya rais kuzungumza mapema leo, na katika hotuba yake wananchi wa Kenya wamepata matumaini kuwa huenda kafyu iliyoongezwa hivi majuzi ikawa ni ya mwisho na vizuizi vilivyowekwa katika kaunti ya Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi na Mandera vikaondolewa pindi ikifika tarehe 6 mwezi ujao. Serikali ya Kenya leo imetoa kima cha bilioni 53.7 za kuimarisha uchumi wa Kenya baada ya uchumi huu kudorora kutoka kuwasili kwa maambukizi haya ya virusi vya korona. Shilingi bilioni 5 zimetolewa kuunda miundo msingi iliyoharibika na mvua ya masika imekuwa ikishuhudiwa nchini. Shilingi bilioni 6.5 zimetolewa kuinua sekta ya elimu kwa kuongeza walimu 10,000 na wengine 1,000 watakaofundisha mtaala mpya wa kidijitali. Bilioni 10 zimetolewa kuendeleza kazi kwa vijana wanaosafisha mazingira wakati huu mgumu wa korona. Sekta ya afya haikuachwa nyuma, iligawiwa kima cha bilioni 1.7 kuongeza vitanda mahospitalini na kuongeza wahudumu wa afya 5,000 wenye walihitimu na kufika kiwango cha diploma. Rais amewakumbusha Wakenya kuwa tuzidi kuwa waangalifu na tuchungane sisi kwa sisi kama taifa moja. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Wakazi wa kaunti ya Tana River wafaidika na msaada wa shirika la Msalaba Mwekundu kutoka kaunti ndogo ya Malindi. Tido Spencer na taswira kamili.
Mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa kwenye kaunti hiyo na inayosababisha mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko yaliyoathiri makazi ya watu wa eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu kwenye kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, limejitolea kusaidia na vifaa kwa wakazi hao aina ya mahema ili kupata mahala pa kulala. Usemi wake mbunge wa eneo hilo Wario ameomba serikali kuu kuchimba mabwawa upande wa juu ili kupunguza mafuriko yanayoendelea maeneo hayo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Tana River, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Watu 6 wamejeruhiwa katika mashambulizi eneo la Mshomoroni, kaunti ya Mombasa. Wakazi wa eneo hilo wanadai kuwa vijana wadogo katika eneo hilo ndio wanaohusika na uhalifu huo. Salmin Said na taswira kamili.
Huku kitendawili cha korona kikiendelea kuteguliwa nchini, uhalifu umekuwa kigezo kikubwa hasa hapa kaunti ya Mombasa. Visa vya uhalifu umekithiri hasa katika maeneo ya Kisauni, Jomvu, Miritini na hata Likoni. Hii ni baada ya watu 6 kuachwa na majeraha kwa kuvamiwa na kundi ya vijana Mshomoroni. Wakazi wamepatwa na tumbo joto baada ya uhalifu kukithiri mtaani humo na kutaka serikali kuingia kati.
Wahalifu hao wamesemekana kuwa vijana wadogo kati ya umri wa miaka 13 hadi 20. Hivi sasa polisi wameanza uchunguzi kutokana na uhalifu huo. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, Nite Salmin Said.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na kwenye jukwaa la michezo nampisha Edmund Mwadime atujuze yaliyojiri viwanjani.
Swadakta kabisa mwanaspoti, hujambo na karibu katika jukwaa la michezo siku ya leo, ukiwa nami ni Tebeko kulia Edmund Mwadime. Naam, na tuelekee moja kwa moja katika uwanja wa Nou Camp kule nchini Barcelona ambapo Chelsea, Manchester United na timu ya Leicester City zimewasiliana na ajenti wa kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho katika majadiliano ya uhamisho wa msimu ujao, lakini The Blues ndio chaguo la kwanza la mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil mwenye miaka 27. Kiungo wa kati wa Brazil na Chelsea Willian mwenye miaka 31 amedokeza kwamba huenda akatia saini mkataba wa muda mfupi hadi mwisho wa msimu huu, wakati ambapo kampeni ya ligi ya Premier huenda ikaendelea hadi Juni 30. Leicester City wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo wa kati wa Liverpool Adam Lallana ambaye mkataba wake unamalizika msimu huu. Bayern Munich ilionyesha nia yake kwa mchezaji Jadon Sancho kabla msimu kusitishwa kwa sababu ya virusi vya corona, lakini Borussia Dortmund ambayo ina imani kuwa inaweza kupata kiasi cha pauni milioni 100 kwa ajili ya kiungo huyo wakati wa Uingereza haiwezi kumuuza kwa mahasimu wake wa Bundesliga. Muda wa kupunga upepo kwa aliyekuwa kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino umekwisha na kwa sasa ni wakati wa kuchapa kazi, huku kukiwa na tetesi zinamhusisha na uhamiaji wa Newcastle. Na tukitamatisha habari zetu za michezo ni kwamba Chelsea inataka kumsajili mlinzi wa Barcelona mwenye miaka 18 Javier Mbuyamba, wanapotazamia kuwekeza zaidi kwa wachezaji vijana kwa sababu ya athari za virusi vya corona. Naam, mwisho wa habari za spoti. Tunawatakia Waislamu wote hapa nchini Kenya wakati mwema wakati huu wa sherehe za Eid. Nimekuwako Edmond Mwadime, ama ukipenda niite Beko Kulia. Hadi hapo kesho, alamsiki.
Kufika hapo nakamilisha taarifa hizi siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti, tegea 001 FM Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.